Tunasema ajali ya kiufahamu na hasa kusababisha mpaka damu kuvujia katika ubongo. Hiyo ni eneo la kwanza katika aina ya magonjwa. Lakini tukasema eneo la pili, ulemavu wa kuzaliwa nao. Mtu anaweza akazaliwa na tatizo la moja kwa moja, lakini tatizo ile si kwamba alitaka mwenyewe, isipokuwa ni Mungu aliruhusu ndugu huyo awe hivyo. Kwa hiyo yote tunasema ni kushukuru Mungu kwa kila nini jamani? Kwa kila jambo. Maana yake kwamba Mungu aliyekupa miguu miwili, aliyekupa mikono miwili, katika nafasi ya uumbaji wake Mungu hajakosea chochote. Lakini namna ya kuepuka, kuna hatua ambazo zinasababisha watu wanaingia katika namna ya vitu kama hivyo, na hasa anaingia katika makosa na kuwa katika eneo la ufahamu wake kubadilishwa na kupotea. Ndiyo maana neno la Mungu katika Mithali linazungumza na kusema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na nini, watu wa Mungu? Utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu watapotea. Kuna marafiki hapa duniani wanasababisha ufahamu wa watu, hasa akili zao zinakuwa ovyo. Mtu alianza vizuri, lakini mwisho wake anapotea. Lakini tunaona Paulo akawaambia Wagalatia, akasema katika ile sura ya 3, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Wakati mwingine unaweza kuwepo katika ibada hii, lakini ufahamu wako umerogwa, ufahamu wako hauko sahihi. Yaani kile tunachokizungumza hapa, wewe mawazo yako pengine yako Dar es Salaam, yako Mbagala, yako katika eneo la sokoni kule unarudisha change. Lakini kuonyesha utukufu mzuri kwa Bwana ni namna ambavyo watu tunakuwa pamoja katika nafasi ya kumwadhimisha Mungu na kusema wote tuko pamoja. Hebu ongeza vigelegele na makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo njia za kuepuka magonjwa haya pia tukasema aina na sababisha magonjwa haya pia tumesema zipo aina nne. Tumesema eneo la kwanza ni ajali ya kiufahamu na kusababisha damu kuvujia katika ubongo, lakini eneo la pili tukasema ulemavu wa kuzaliwa nao, lakini eneo la tatu tukasema maonevu ya kipepo. Watu nakuta wanaingia katika makosa mbalimbali na hasa kuonewa na mapepo mbalimbali, lakini kwa jina la Yesu Kristo hakuna mtu wa kuonewa na mapepo hapa, bali nguvu ya Mungu inatawala katika maisha yako. Sema amina. Lakini eneo la nne tunasema msongo wa mawazo. Hii nayo pia ni aina ya magonjwa haya ambayo tunasema kuepuka ugonjwa wa akili. Akili njema, kuepuka ugonjwa wa akili au pressure. Eneo la nne tunasema msongo wa mawazo. Tunasema hivi, sababisho ya mawazo. Kwa nini mtu anapata mawazo? Kwa nini mtu anapata pressure? Kwa nini mtu anapata stress? Tumesema jambo la kwanza kwamba mtu anapata mawazo. Sababisho ya kupata mawazo, jambo la kwanza, tatizo la kiuchumi. Katika mabano tunasema ugumu wa pesa, yaani maisha magumu, mwishowe mtu anachizika. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani sababisho la mawazo, mtu anapata tatizo, pengine sababisho la mawazo, jambo la kwanza tukasema tatizo la kiuchumi. Watu hawana pesa, mtu anaanza kulaumu maisha yake alionayo na mpaka kupelekea kumbe, kwa nini tatizo la uchumi, yaani ugumu wa pesa au maisha mwishowe mtu anachizika, ufahamu wake kabisa unakuwa ovyo.